Yaliyokuwa yanajiri hapa nyuma na kuweza kuwepo kwa propaganda nyingi, basi tuwajulishe umma wajue. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa kuwajulisha Watanzania wote na wanachama wote, wapenzi wote wa CUF popote walipo kwamba bodi ya wadhamini imesajiliwa na muda wowote kuanzia sasa hivi bodi itakaa kwa ajili ya kuweza kumchagua mwenyekiti wao ambaye ataongoza bodi, na baada ya hapo wataweza kuangalia mambo yote ya chama, kwa sababu kikatiba mambo mengi ya chama yanasimamiwa na bodi, ikiwepo pamoja na watakao waweze kuangalia pia kesi ambazo ziko mahakamani, kwa sababu sasa chama kishakuwa na bodi, anayetakiwa ni bodi na sio mtu binafsi. Lakini pia niwaombe sana wanachama wetu na wapenzi wote wa Tanzania waachane na bla bla zozote kwenye mitandao ya jamii, kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo wasikie yale ambayo tumewaambia. Yamekuwa na maneno mengi ambayo hayana kichwa wala mguu. Kwa hiyo kwa taarifa hii rasmi basi wapuuze bla bla zote, propaganda zote, majungu yote yanayotolewa kwenye vyombo vya jamii kwa ajili ya kuona kwamba wanaharibu taswira ya chama cha wananchi CUF, wakati sasa hivi chama chetu kiko kwenye mikono salama na kimetulia, na tunakwenda kufanya mkutano mkuu wa taifa kesho kutwa, chama kibaki kwenye misingi kama katiba inavyosema. Asanteni sana.